Fitness.
Kwanza namshukuru Mungu, niko salama, niko poa. Namshukuru kocha wangu Habibu Kinyogoli, ameniandaa kwenye mazingira vizuri. Na vile vile namshukuru kapteni wangu. Kwa mimi naye ni kocha vile vile Ugwa. Tupo salama, tumejipanga kwa ajili ya kutesti, bado tunaendelea kutesti. Kwa hiyo ili hapa jaribio letu la mwisho, tukitoka na hapa sasa tunaingia kwenye vita rasmi. Kwa sababu sasa hivi kiafya naendelea vizuri, niko poa na nashukuru wadau, washabiki wa ngumi Tanzania, wale wote wanaonipenda na mimi nawapenda vile vile. Ya, tunaendelea vizuri. Mimi na imani washabiki wa ngumi wote nchini Tanzania, na nasema timu Kinyogoli, timu Ugwa, wote kesho mapema tu tukutane Mlina Hall Manzese. Tukawajibike, maana tunawajibika. Yes.
Vipi hapa tunapoelekea, tunaenda katika tukio lingine ambalo ni tukio kubwa kidogo na la kihistoria linalosubiriwa na wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi, ili tuweze kupata viongozi wengine wapya wa commission kuendana na wale viongozi waliojiuzuru. Namna gani mmejipanga kuweza kupata viongozi wengine wapya ili kuweza kutoa changamoto nzuri sana, tuweze kupiga hatua kubwa sana katika mchezo wa ngumi?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Cha pili, huwezi kumzungumzia mtu nafsi yake. Cha tatu, hususani mabondia wa Tanzania, tuwe makini kwenye kupiga kura. Tusifuate tu bla bla za watu au za mtu. Mimi nafsi yangu na akili yangu na mawazo yangu yamenipanga kuna mtu nitampigia kura. Kabisa, iko wazi. Na mwingine na mwingine, kila mtu ana upeo wake. Ile ninachowaambia tu wapiga kura wote, upande wa mabondia, upande wa makocha, upande wa mapromota, upande wa kila kitu ambacho kinahusika kupiga kura, tuwe makini na hili swala. Nzalamo Kalonga tobweza tende maji. Yaani tutarudisha kule tusipokuwa makini. Hebu kwa sasa hivi tujaribu kubadilika. Tujaribu kubadilika, tutafute mtu sahihi, mwenye upeo, mwenye upendo wa kweli na ngumi. Takriban nadhani mimi nasema tu kwamba tuwe makini tu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa ngumi, kwa sababu ukibugi kwenye uchaguzi ambapo tarehe hiyo, yani mpaka uje upate tena nafasi ndani ya tarehe hiyo, takribani ni muda mwingi, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, tutakaa miezi 8 ndio tufanye tena uchaguzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi napenda tu washabiki, wadau, wapenzi wa ngumi, cha kwanza tuwe makini kwenye upigaji wa kura. Tuwe makini sana, tumpigie mtu sahihi na tujitokeze kwa wingi, kila kundi lililopangwa watu wanane, kwa sababu mabondia atapiga kura wanane, mapromota atapiga wanane, makocha watapiga wanane na kadhalika, wani wanane wanane. Nadhani makundi yako matatu au manne. Mimi nitakwambia tu kwamba watu wote tuingie kweli kwenye uchaguzi na tuchague mtu sahihi. Tusipepete macho, tusiangaliane usoni, tusichekeane kinafiki, lakini tuwe wawazi, tutafute mtu sahihi anayetufaa. Asanteni.
Kocha, mambo?
Mambo poa.
Habari ya mazoezi?
Alhamdulillah.
Maandalizi mengine?
Maandalizi yako vizuri.
Hebu tuambie maandalizi ya boxer yako ambaye yuko chini ya management yako sasa hivi ambaye ni Dulla Mbabe, namna na jinsi ulivyomwandaa kuhusiana na pambano la siku ya kesho.
Mimi nipenda kusema kwamba Dulla Mbabe tumemwandaa vizuri, yuko fresh na hichi ndio kibarua chake cha mwisho ambacho cha kutesti mitambo. Unaona, mitambo mingine sasa hiyo ambapo tushaitengeneza tayari itaelekea kwingine huko, mwenyewe anakuambia kuna sehemu ambapo itataka kuielekeza mitambo yake kule ikapiga nyuklia. Sasa hiyo nyuklia huko ndio itakwenda kulipuka huko.
Unaamini kabisa kwamba Dulla Mbabe walikuwa wamemzoea ni tofauti na huyo aliyo sasa ambaye yuko kwenye training yako na management yako?
Mimi napenda kusema kwamba Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe yule. Unaona, walikopo kwenda kumzoeaga. Huyu Dulla Mbabe huyu sasa huyu amekuja kivingine. Unaona, wapende kwa naambia kabisa mashabiki wake ambao wakae mkao wa kula, wasubiri kwamba Dulla Mbabe yuko vizuri na muda wote atazidi kuwapa raha tu.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.